Bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammadin, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya mwamini. Mwamini kapata mume mtarajiwa. Bimwamini na wengine ambao wameshaolewa na wengine wameshatoka kwenye ndoa, wasikilize kwa sababu wanaweza kuolewa tena mara ya pili insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah yule ambaye hana mume Allah amjalie apate mume. Semeni amina, au wote tunao?
Amina, amina.
Sasa bimwamini, mimi nataka nikwambie hivi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, anatwambia annikahu min sunnati, ndoa ni katika sunna yangu. Faman raghiba an sunnati falaisa minni, na yule ambaye hana ndoa basi hayumo katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia tena, almar'ati idha ghasalati thiyabu zawjaha wa ata'ati farjaha wa ata'ati zawjaha wa hafidhati farjaha wa swamati shaharaha tadkhulu min ayi babu sha'ati min abwabil janna. Tumsalieni Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanamke anapofua nguo za mume wake bila kanaa. Sasa huyu mwanaume naye kila siku bwana anachafua, anaenda huko anachafuka, mimi siku nyingine nitavifua hivyo hivyo, upati thawabu. Nguo za mwanaume uzifue kwa raha, kwa mapenzi yote. Alafu anatuambia Mtume Muhammad, mwanamke anapofua nguo za mume wake na akamtii mume wake na akahifadhi utupu wake, yani kutoingia kwenye shari nyingine, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, basi atakaye ataingia peponi, yani ataingia pepo aitakayo katika milango ya peponi. Tumswalieni Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pepo ya mwanamke iko katika tahta aqdami rijali, iko katika unyayo wa mwanaume. Ni kitu kidogo tu, vitu vitatu inaitwa aspilini. Aspilini, kitu cha kwanza ni hasante. Unapopewa, hata akikupa unaona kwamba hiki hakifai kwako, sema hasante mume wangu. Akisema neno lolote ukaona kwamba halikufai, sema samahani mume wangu, hata kama we unaona kwamba hapa mume kakosea. Akijikwaa mume wako mwambie pole. Heshima ni kitu cha bure. Huwezi kwenda dukani ukanunua heshima, ni kitu cha bure tu. Ni akili yako ya kutumia akili hiyo, ni jinsi gani utaishi na mume wako. Sisi wanawake tunawatambua sana wame zetu. Mwanaume anataka nini, hataki nini.
Saa hizi mimi nafikiri katika humu kwenye uchumba umeshamuuliza zangu. Tumswalieni Mtume. Mume wangu na tena jamani, kuna mume ambaye ana mke wake hawajawahi kunywa gilasi moja. Nadanganya nasema ukweli. Hawajawahi kunywa gilasi hii moja. Sasa jitahidi sana muwe mnakunywa gilasi moja, kwa sababu mwili ni huu mmoja. Jitahidi kula bakuli moja, anakunywa na wewe unakunywa. Hata kama ni chai, tumia kikombe kimoja, kikiisha mnaweka chai nyingine. Unasikia? Kwa hiyo nakufundisha tena usafi, usafi wa mwili, usafi wa roho. Mwanamke mazingira na sio kunuka kikwapa. Akija mmeo fanya hima kumwitikia, tena ni swadaka uso wako mbele ya mme kufurahia. Upende yalo tu anayoyapenda, so yapenda uyachukie. Kama ni kupika, akiutaka wali ule wa pilau au maji maji mpikie. Pengine miogo au hakuna, usiwe shaka, swala iwe msingi wa yote hayo. Swala iwe msingi wa yote hayo. Mpikie mwanaume ale ashibe. Asiposhiba kazi haiwezi. Nadanganya?